Zingine alishai kusema ni Michael Jackson, yes. Akwambia dansa bora ni yule ambaye anajua wakati gani wa kushuka kwenye stage. Yes. Hey. Sio mpaka ile shuka wewe tumechoka. Tafsiri yangu Hancy Lee ni kwamba huu ni mziki fulani ambao unazungumza zaidi kizalendo. Yaani mimi wakati naisikiza hii ngoma binafsi nilikuwa nahisi kama naandika habari, ya unajua zile utalii wa ndani, zao la mkonge, namna ambavyo serikali inalipa kipaumbele viongozi, unaona mheshimiwa mkuu wa mkoa wa sasa Waziri Kindamba, umekuja ile kongamano la fursa za uwekezaji. Yaani unaona kuna vitu vingi sana, yes. Kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi pia sipingane na ile hoja kwamba mziki wa kizalendo. Yes. Kitu ambacho najaribu kuitazama ni mapokeo sasa kwa audience.
Yeah.
Achana viongozi wenyewe ambao wanadili na hizo mambo wanapambana kweli kweli. Sasa jamii inakuwaje? Hadhira ipo pale, umeimba huu mziki. Alipanda mtu mmoja pale. Akapiga, umepigaje hapo wewe DJ?
Yeah.
Alafu ukapanda wewe. Inakuwaje mapokeo yake? Yapoje?
Unajua katika mapokezi ya mafansi wa jamii kwa kweli ni changamoto. Unajua kuna imani moja ambayo wanaamini sana Watanzania wengi, hasa kwa sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana katika muziki. Wanaamini kwanza kwamba msanii ambaye ana nyimbo za kizalendo ni mtu mzima na mzee, kitu ambacho mimi nakipinga kabisa. Hicho ni changamoto kubwa sana kwa sababu wanaona kwamba mziki wa kizalendo ukifanya hivi na sasa hivi watu wameshajua kwamba sasa kuna mapiano. Hata akipanda mtu wa mapiano na mimi nikipanda mtu wa kufanya mzalendo, wanaona kwamba sasa labda wastage of time, umeona? Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini niseme tu kwamba mziki wa kizalendo kwanza, mimi najivunia kuimba mziki wa kizalendo kwa sababu kwanza unaiheshimisha familia yangu, lakini pia unaheshimisha serikali na jamii yangu na unaheshimisha taaluma yangu kwa maana ya busara na heshima. Yeah.
Kitu kizuri sana. Kitu kizuri sana na kikubwa ni uendelee kushikilia hapo hapo. Kwa sababu miongoni mwa maeneo ambayo wasanii walikuwa wanazungumza, nakumbuka nilikuwa napiga story na wasanii kwa upande wa filamu, maeneo kidogo ya kufanyia kwa maana location kwa ajili ya kurekodi kidogo inakuwa ni challenge kwenye upande wa video. Yes, lakini naamini kwa kutokana na hichi ambacho unakifanya, ikiwa ni sehemu pia ya kutangaza, naamini kutakuwa kuna hiyo challenge kwamba nataka niende sasa kwa ajili, kwa sababu mwimbo wenyewe umegusa zao la mkonge, nataka sasa nitafute zao la mkonge, alafu ufike wale wahusika waanze kukataa.
Yeah.
Na mimi itakuwa sio kitu kizuri, itakuwa hatujajenga kitu.
Yeah.
Sasa big up sana kwako Hancy Lee.
Asante sana, asante sana.
Big up sana kwa kile ambacho unakifanya, sisi tunakuombea. Na mwanzoni niliuliza swali lakini natamani ulijibu kwa mara nyingine tena.
Yeah.
Namna gani ambao hao unawaimbia wanakushika mkono? Yaani leo mimi nimemtaja Shaban Kanuti kwenye nyimbo yangu, hata kuposti, hata kuweka status. It makes sense, yeah?
Yeah.
Namna gani wanakusupport hao ambao unawaimbia nyimbo? Kuna mamlaka umezitaja.
Yeah. Kwa kweli nisiwe mchoyo ama nisiwe
Mchoyo wa fadhila.
Mchoyo wa fadhila. Kwa kweli kwa taasisi ambazo nimezitaja kwa kweli zimenishika mkono, nashukuru kwa namna ya mawazo, mchango mbalimbali, lakini pia hata kunisapoti kama kijana wao kwamba kijana umefanya vizuri, pongezi, hichi hapa. Nipende kushukuru kwanza mamlaka ya maji Tanga UWASA. Kwa kweli ni watu ambao wanatoa sapoti. Bodi ya bonde la Pangani ambao ni wasimamizi wa vyanzo vya maji wanafanya vizuri. Taasisi ya kupinga ukatili wa kijinsia Tayota pia wanaishika mkono kwa kweli, japo kuna changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza hapa na hapa, lakini yote katika kujenga.
Yeah. Safi sana. Lolote la kuambia mashabiki wako, naamini kuna sehemu ambayo tayari una kijiji cha mashabiki wako, kuna wadau ambao wanafuatilia huu muziki.
Yeah.
Yes, na si tu kwamba kwa ajili ya kuelimisha, lakini hata kuburudisha pia, kwa sababu muziki unatofautiana, kila mtu na kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo kuna mwingine mapokeo yake inakuwa ni tofauti na wewe ambavyo unadhani. Kitu gani ambacho unamueleza zaidi?
Kikubwa ambacho nawaeleza mashabiki, kwanza waamini na watokane ile dhana kwamba mziki wa kizalendo ni unaimbwa tu na watu wazima ama wakubwa, vijana hawafanyi. Hapana, mziki wa kizalendo unaimbwa na watu wote. Tukichukulia mfano Diamond pia akiimba nyimbo ya serikali anasifia miradi ya maendeleo, Ni moja ya uzalendo.
Mm.
Kwa hiyo muziki wa kizalendo ni mpana sana, isipokuwa ni mapokezi. Kwa hiyo jamii na mashabiki wabadilishe huo mtazamo ili tuweze kusonga mbele.
Mm.
Na wapenda sana kwa kweli, tushikamane kwa ajili ya kufanikiwa. Bila wao siwezi kufika popote.
Mm. Shukran sana Shabani, na swala lolote kwa
Pongezi nyingi na kuendeleza pia. Yaani unasema Chausa anapenda kusema usikate tamaa, ni heri ukakata miwa.
bora ukate miwa.
Kwa hiyo marufuku kukata tamaa, maisha pia yaendelee na tufikie lengo la kuifanya la Tanzania.
Mm.